Sana we mwenyewe Mheshimiwa Rais kwa kuridhia kuwa mgeni rasmi kwenye hafla hii ya uzinduzi wa huduma za video conference, upatikanaji wa huduma za simu za mkononi za Shirika la Mawasiliano Tanzania nchini kote na kupokea gawio la serikali kutoka Shirika la Mawasiliano Tanzania. Mheshimiwa Rais, ninakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, naomba kukushukuru kwa mchango wako katika sekta hii ya mawasiliano ambapo mwaka 2016 serikali ilipitisha sera ya TEHAMA na utekelezaji wake kuanza mara moja. Aidha, mwezi Juni mwaka 2016 serikali ilinunua hisa za aliyekuwa mbia mwenza wa kampuni wakati huo ya TTCL kwa gharama ya shilingi bilioni 14.9. Baada ya kurudisha hisa hizo, Mheshimiwa Rais uliridhia kutungwa kwa sheria ya Shirika la Mawasiliano Tanzania, sheria namba 12 ambayo ulisaini mwezi Disemba mwaka jana, na sheria hiyo ilianza kutumika rasmi mwezi Februari mwaka huu. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Wizara yangu inasimamia sera ya TEHAMA na kuhakikisha matumizi ya TEHAMA nchini ili nchi yetu iweze kufikia uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025. Katika kutekeleza sera hii, serikali imejenga miundombinu mbalimbali ya kimkakati ya TEHAMA ili kuhakikisha kuwa wananchi wanapata huduma za mawasiliano nchi nzima. Miundo hiyo ni pamoja na Mkongo wa Taifa wa Mawasiliano na Kituo cha Taifa cha Data. Mheshimiwa Rais, hadi kufikia mwisho wa mwezi huu, Tanzania ina zaidi ya kilomita 25,000 za mkongo wa taifa wa mawasiliano ambao unatoa huduma nchi nzima na umeunganishwa na nchi za jirani za Burundi, Kenya, Uganda, Rwanda, Malawi na Msumbiji, na pia kuunganishwa na mataifa mengine kupitia mkongo wa baharini. Mheshimiwa Rais, uwepo wa miundombinu ya kimkakati umewezesha kujenga mifumo ya serikali mtandao, yani e-government applications, ambapo serikali mtandao inatumika kwa ajili ya kuongezea uwazi na ufanisi katika maeneo ya utoaji huduma na kuboresha maslahi ya Watanzania.
Huduma zetu zinaendelea kutolewa bila ubaguzi na kusambaa kwa kasi nchini kote, hata kule ambako saa nyingine faida sio kubwa, tukizingatia lile jukumu kubwa ambalo tumepewa la kuunganisha Watanzania. Shirika hili, Mheshimiwa Rais, linatoa ajira kwa zaidi ya 1500 za moja kwa moja kwa wananchi nchi nzima. Lakini pia tunatekeleza mpango maalum wa kuajiri vijana wazalendo wanaohitimu moja kwa moja kutoka vyuo vikuu, na hadi sasa tumeshachukua vijana 100 na vijana wengine 50 wapo katika mafunzo. Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako naomba nitaje maamuzi thabiti ambayo serikali yako imewezesha TTCL kurejea katika ushindani. Moja, tunakushukuru sana tena sana kwa hatua ya kusitisha ubia wa kibiashara wa TTCL na kampuni ya Bharti Airtel. Ubia huu usiokuwa na tija, ukiwemo toka walipokuwepo wale wabia wa mwanzo, umedumu kwa zaidi ya miaka 15 na kuididimiza TTCL hadi kuwa katika hali mbaya ya kifedha. Mheshimiwa Rais, ulisikia kilio chetu na ukaamua kuvunja ubia huo. Mheshimiwa Rais, pia tunakushukuru kwa kuridhia serikali yako TTCL iweze kukopa kwa kutumia rasilimali zake ili iweze kujiendesha kibiashara. Mheshimiwa Rais, pia umesaidia kufuta madeni kwa zaidi ya shilingi bilioni 100 na kubadilisha sehemu hiyo kuwa ni sehemu ya mtaji wa TTCL. Pia umetuwezesha kuweza kupata megawatt 1800 na 2100, masafa ambayo yameweza kuanzisha 4G, 3G na sasa tunakwenda kwenye 2G ya TTCL. Pamoja na changamoto mbalimbali ambazo TTCL imepitia, tumeweza kupiga hatua kubwa katika kipindi kifupi katika uongozi wako wa awamu ya 5. Mkongo wa Taifa wa Mawasiliano ulioko chini ya TTCL umewezesha gharama za data kushuka na Tanzania kuwa ni moja kati ya nchi zenye bei ya data ya chini kabisa katika Afrika, kwa maana ya 1 GB chini ya $1.
Tumekuwa na mkakati wa kubana matumizi kwa kufanya uwekezaji wenye tija, kutengeza faida ya bilioni 28 kutoka hasara ya bilioni 19 na kuweza kutoa mgao wa bilioni 1.5 kwa serikali, kwa wananchi wote. Huu ni mgao wa wananchi wote. Nataka kusisitiza hili shirika wanahisa ni wananchi wote. Kazi tunaoifanya uliotutuma tunafanyia wananchi wote, kinachopatikana ni cha wananchi wote. Kwa hiyo naomba kutia msisitizo kuwa Watanzania ni lazima tujiweke katika kulitumia shirika hili kikamilifu.